Habari za leo wanafunzi wa tiba za asili Tanzania. Basi karibuni tena. Basi hatuna budi kuendelea na vipindi. Nimeona tuendelee tu kama kawaida, hamna shida, wacha tuendelee tu. Okay. Basi na kule tutaendelea vile vile, isipokuwa tutafanya mambo mawili. Kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi waliomba tuongeze language, sasa kule tutaweka lugha ya Kiingereza, huku tutaendelea na Kiswahili. Basi nimewamisi sana kuwafundisha mambo, bado tunayo mengi na bado tunaendeleza na vipindi. Karibuni sana wale wageni wetu, karibuni sana. Sauti unaosikia hapa ndio Dr. Tiba za Asili Tanzania, na leo tumekuja na kipindi kingine kabisa, kipindi chetu kizuri. Naam, kaa kwa utulivu, kaa kwa kutulia, usikilize kipindi kinachoendelea leo. Basi wapendwa, leo kumekuwa hapo nyuma kumekuwa na malalamishi mengi sana, watu wakuwa wakisema kwamba oh, sijui nini mtu wangu bahili Basi tumeona tuje na dawa hili kwa ajili ya kuendeleza, kwa sababu tumeshapata ufumbuzi wake. Na msiwe na wasiwasi, kaeni kwa kutulia. Lakini pia kwa wale wanaume hiyo maana wadada wengi walikuwa wakilalamika kwamba bwana mtu wangu bahili. Basi msijali, dawa yenu ndio hii hapa leo nawaelekeza. Lakini hapo hapo kwa ajili ya kubalansi haki sawa, basi na wanaume leo tutaelekezana dawa ya siku hiyo hiyo mzee. Hili ni hatari sana. Siku na dawa fulani iliitwa mkalamutu, kama mnawahi kuisikia. Ile dawa ni hatari, nasi na hili lina uwezo wa kufanya kazi hiyo. Utaondoka naye siku hiyo hiyo. Kama na yeye mbaili, basi naye ubaili wake mwisho hapa. Kwa tunatoa ubaili katika pande zote. Sasa nisikilize. Wapendwa, mti huu unaitwa mlumbe. Nadhani kwa wale mnaojua basi vizuri, kwa ambao hamujui ndo huwa hapo mnaouona. Majani yake huwa kama hivi, huwa yanakuwa makubwa sana, huwa yana matunda fulani hivi kama jinsi unavyoyaona huko juu, marefu marefu yamening'inia. Basi huo ndio mlumbe, huo ndio mti wa mlumbe. Okay. Haya, tunaanza na hawa mabwana wa ma gentlemen. Sasa bwana, dawa hii ukitaka umtoloshe mtu, yani muondoke naye siku hiyo hiyo, basi utafanya kama ifuatavyo. Utatafuta mti wako wa mlumbe. Ukishapata mti wako wa mlumbe, utaenda pale kwenye nani, kipande kidogo cha mti utakata kipande kikubwa kubwa. Ukishapata kipande kikubwa kubwa, utachonga vinani vijiti, utachonga vijiti vyako kama vitatu hivi, alafu hicho hicho kipande kingine, vingine vitakavyobaki utatumia kwa ajili ya kuvisaga viwe unga. Kisha saga vizuri kabisa viwe unga, hakikisha umesaga viwe unga mlaini kama poda, yani maana yake umetwanga, umesaga, umetwanga, umesaga afu ukachekecha. Chekecha ndio unapata ule unga mlaini kabisa. Haya, hivyo vijiti vitatu hivyo vitengeneza kutumia huu mti, huwa tunachanganyia kwenye dawa fulani hivi, lakini sasa kumbe hii yenyewe peke yake inaweza kufanya hiyo kazi tena kwa nguvu zaidi. Basi baada ya hapo viwe vidogo vidogo tu kama zile stiki za kuchokolea meno, ile watu wanachokolea meno wakishakula nyama, basi unavichonga viwe vidogo vidogo vitatu. Na ule unga wake ukishaukausha vizuri, au ukaushi kwenye moto, unakausha kwenye jua. Baada ya hapo utachanganya na unga mti wa mnyaa, mnaujua mnyaa, utachimba mzizi wa mnyaa utauchanganya na unga wake ule. Ukishachanganya hizo miti miwili utafanya hivi. Sasa siku ambayo unataka kumtolosha, toloshe na yeye mbahili, basi ubaili wake mwisho hapa. Utaoga zako vizuri. Ukishaoga ile dawa yako uliochanganya mlumbe, unga wa mlumbe pamoja na mizizi ya mnyaa, ile utatumia, utaipaka, hamna kuongea chochote, unachanganya na mafuta yako, kisha unapaka mwili mzima. Kisha paka mwili mzima, Unachukua vijiti vyako hivyo vitatu, basi unachomeka kichwani. Ukishachomeka kichwani, unamfuata. Ukishamfuata basi kilichopo hapo ni kumsalimia na kumshika mkono, basi utaondoka naye vizuri kabisa, kilaini kabisa. Ubaili ndo inakuwa imeishia hapo. Huu nilikuwa ubaili wake, ubaili kwa upande wa wenzetu. Okay, basi hapo nadhani tumemalizana na magentleman. Tunakuja kwenye ladies. Okay, kwenye ladies bwana, anasema bwana, mtu wangu haya matoi hela, sawa na wewe nisikilize cha kufanya. Wewe unayesema hatoi hela, utakuja kwenye mti huu wa mlumbe. Ukishafika kwenye mti huu wa mlumbe, utakata tena kipande hivyo hivyo. Ukishakata kipande hivyo hivyo, utatengeneza unga wake. Ukishatengeneza unga wake, basi na wewe pia utatengeneza kijiti kimoja tu kinakutosha, hicho ambacho utatumia kuchomeka kichwani. Ukishachukua huo unga wake na wewe utachukua ile ile unga wa mnyaa. Ukishachukua unga wa mnyaa, baada ya hapo utazichanganya zile. Ukishazichanganya basi hapo dawa yako imekamilika. Usisahau zikaushwe juani. Yaani unga wa mlumbe pamoja na unga wa mizizi ya mnyaa utazikausha juani, na kile kijiti chako kimoja utakitunza. Okay, baada ya hapo ukitaka sasa kwenda kumuomba hela utafanya kama ifuatavyo. Utaoga zako vizuri. Kishaoga iwe laini laini. Utapaka kwenye mafuta. Kishapaka kwenye mafuta, utaweka kichwani kile kimjiti chako kimoja. Ukishaweka kichwani, basi baada ya hapo kilichobaki utamfuata. Kishamfuata, kisha utakuwa unaongea naye huku upo karibu naye, umemshika na mkono, unampetipeti. Hapo ndo dawa inamuingia vizuri. Unampetipeti kama dakika moja mbili, kisha baada hapo ndo unafunguka. Mzee kama anayo, yani kama anayo ni hapo hapo anaingia kwenye wallet anakukatia mpunga wake. Hiyo ndiyo nzuri. Basi mimi ni washauri wapendwa wangu, zote hizi nimewafundisha, ni kali sana, lakini sasa tuzitumie kistaarabu, tusizitumie kama njia ya kutafutia riziki. Hapana, hizi tumefanya kwa ajili ya emergency, ndio maana tumebidi tuzitoe, tuziweke wazi tuna zenyewe. Kiona mambo yamezidi kuwa magumu sana au ni mbaili, basi siku hiyo umekuwa na shida ya muhimu sana, basi utafanya hivyo. Lakini pia hawa gentlemen, tusifanye hivyo kwa ajili ya shida zingine zingine. Tufanye hivyo kama ni mbaili, yaani kwamba wewe sio mbaili kwake, lakini yeye ni mbaili kwako, basi fanya hivyo. Na unapoamua kumtengenezea hii, basi jambo la kwanza hakikisha wewe mwenyewe sio mbaili. Napomaanisha kama ni mwanaume basi unamhudumia vizuri, kama ni mwanamke basi hakikisha hata wewe, kila mtu majukumu yake kwa mwenzie anakomaa nayo vizuri kabisa. Hiyo ndio inayofaa kwa ajili ya kwenda sawasawa. Basi kwa wale ambao hawajauona vizuri mti huu, ngoja nizunguke zunguke kidogo, jaribu kuuona vizuri. Huwa yanakuwa makubwa na yenyewe kama jinsi unavyoliona. Lakini madude yake kuna dawa tulifundisha, ile dawa la dawa fulani hivi la ongeza damu. Kwa matunda yake ni kama hili hapa. Unaliona hilo? Hilo ndio matunda yake. Basi hilo ndo yale yanayoning'inia pale juu, yale unayoyaona hapo juu hayo. Hayo ndo matunda yake. Na watu wengine hawalijui kabisa, ndo mara yao ya kwanza kuliona. Basi wacha tugeuke na upande wa pili, sogee mbali kidogo.
Basi mti wako ndo huwa hapa. Huu ndio utakao utumia leo. Asanteni sana, nashukuruni sana. Basi mambo hizi tuzitumie vizuri kabisa. Tuzitumie vizuri. Basi nashukuruni sana kwa wale wageni, karibuni sana. Na kwa wale watu waliokuwa kila siku wananipigia simu wananiuliza utaratibu, jamani, someni comment. Someni comment. Soma comment hutohangaika kupiga piga simu mara kwa mara. Alafu kama una shida namba yangu tafuta huko kwenye comment huko. Basi shukrani sana.